Wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Anatupenda, anatupenda bure. Onyesha pendo lako kwake. Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Imba mimi,
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Imba Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Imba mimi,
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Imba mimi,
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Chezea Mungu wa mama mwanzilishi. Katika maisha yangu we Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika maisha yangu we Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika huduma yangu we Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika huduma yangu we Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika kazini mwangu we Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika kazi zangu we Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika maisha yangu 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 we Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Oh, katika maisha yangu we Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika huduma yangu we Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Kweli mimi,
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Imba mimi,
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Bwana, Bwana,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Imba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa utaona mara nyingi shetani ni mwongo sana.
So you'll see sometimes the devil is a liar.
Tulikuwa tunapona kwa imani,
We used to,
kila mtu anapona kwa imani miaka yote hii, lakini shetani jinsi alivyo na wivu, akaja akatupa kule kuungama, tunaungama, maana wakati ule tunaungama na kuacha.
everybody, all the years. But how the devil is envious, he came and gave us how we confess. We confess and forsake.
Akaja akageuza watu kuungama na hawaachi, kuungama na ungama haachi, na Mungu anaangalia kule kuacha, si kule kunena.
He came and changed people to confess and not forsaking. Confessing, but not forsaking. And God is looking at forsaking, not only speaking.
Leo hii watu wa nchi za nje wanaja Miracle hapa waombewe Mungu afanye kazi hapa, na sisi tukitoka ni sisi tu.
Today, people from outside countries are coming here and be prayed for God will work. And what about us? We are just the same.
Mimi nimeokoka tangu kuzaliwa kwa Bwana Yesu.
One is saved from the time.
Sasa vitatusaidia kitu gani?
Now, how will it help us?
Akatupa kuungama na kutokuacha.
He gave us to confess and not forsaking.
Wakati ule tulikuwa tunaungama na kuacha, leo hii ametupa kuungama na hatuachi.
That time we used to confess and forsaking. Today we are confessing but not forsaking.
Mtu atashinda hapa mashauri mpaka jioni.
What does it mean?
Kesho ukitoka hapa ukatafute mganga akupime uambiwe una pressure.
Tomorrow, people come with the same cases.
Sasa Yesu yuko wapi?
Now, what does it mean? Where's Jesus?
Yesu yuko wapi?
Where is Jesus?
Atakapochagua Bwana na kuweka jina lake
When the Lord chose and set his name,
mahala hapo na papewe heshima.
let that place be honored.
Wageni watoke huko waje hapa, wana magonjwa wapone magonjwa mazito mazito.
Visitors to come, come here with various diseases and recover.
Sisi nyama ni kutukanana tu.
For us,
Unajua fulani enda wachana na yeye.
we are just insulting and insulting.
Tangu ingiwe na hii roho ya wachana na yeye, ulipiga hatua gani?
From that time, what have you got back?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi usidhani tanena kama mwenzangu, nanena mimi.
I'm speaking as me.
Ukinisikiliza nisikize vile nasema.
If you listen to me, it's okay.
Kama vitakufaa sawa, havikukufaa kama kaa vile unataka.
If it's good for you, if it's not good for you, you stay as you wish.
Lakini hapa pamechaguliwa na Mungu akaweka jina lake.
But this place has been chosen by God and set his name.
Na kitu ambacho ndugu zangu tukiangalia sana katika miracle yetu hii, wokovu uko hapa hapa, uponyaji umejazana hapa hapa.
And what we need to consider in miracle here, salvation is here, healing is full here.
Lakini wakwaya wetu hawa, kuna nyimbo ambao wameiacha kitambo, lakini mimi naikumbuka.
But
Inasema hivi, ile korazi yake ile, akili zetu tuache na kujua kwetu, hapo ndipo mtaona uwezo wa Mungu.
it says so. We forsake our understanding and our knowledge. That's when we'll see the power of God.
Sasa leo tumekaa kanisani,
So today we are in church.
tumeweka akili zetu,
We've set our understanding.
tumeweka kujua kwetu, ndipo unaona tukongozwa, hutafaulu.
We've set our knowledge. That's why you see, however you are led, you'll never succeed.
Lakini ili ufanikiwe, uache akili zako, uache kujua kwako.
But for you to be blessed, forsake your understanding, forsake your knowledge.
Hapo ndipo Mungu anasema utauona uwezo wa Mungu.
That's when God says you'll see his power.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili uone uwezo wa Mungu, akili zako weka kando,
For